Haya, kwanza niseme nashukuru kupata fursa hii kuelezea kwa kifupi kazi kubwa ambayo imefanyika kwa miezi mitatu, kazi ya kutengeneza mfumo ambao utakuwa ni dirisha moja la uwekezaji ambalo linamwezesha mwekezaji kuweza kufanya shughuli zake zote za kuandikisha miradi yake, kutafuta taarifa za uwekezaji na masharti ya uwekezaji pamoja na leseni kwa kutumia password moja tu. Akiingia katika ile tunaita electronic single window for investment, anapata taarifa zake zote, anaulizwa maswali, anajiandikisha. Na tuseme huo ndio mfumo katika nchi ambazo duniani zinasifika kwamba hazina urasimu katika uwekezaji, zinatumia mfumo huu. Ukienda Singapore, ukienda Rwanda, hawajafikia level katika mfumo tunaotengeneza hii, labda tuseme Misri. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa mfumo huu sasa tumepata tiba ya urasimu wa muda mrefu. Tumejitahidi sana kwa taasisi kufuata sheria katika uwekezaji, sheria ya uwekezaji pamoja na sera yake, sheria ya mwaka 1997 na sheria na sera yake ya mwaka 1996 zinatamka bayana kwamba katika uwekezaji kutakuwa na taasisi moja tu ambayo itafanya kazi zote za kuratibu, za kuhamasisha na kuandikisha wawekezaji. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria kuna kituo kinaitwa Tanzania Investment Center. Kwa hiyo taasisi nyingine ambazo zinahusishwa katika uwekezaji kwa mujibu wa sheria inabidi ziwe katika jengo la TIC. Kitu hicho kimefanyika kwa kuweka madeski na nini na wafanyakazi, lakini utekelezaji wake umekuwa ni mgumu. Kwa kiwango kikubwa tunakuta taasisi zilizoko mle TIC zinaweka watu ambao hawana maamuzi, sio watu wa mwisho. Wao wanapokea document na kuzipeleka katika maofisi yao au katika taasisi yake. Kwa hiyo matokeo yake tumekuwa na one stop shop center but stop, kwa sababu final akitoka pale ana stop, anasubiri document zipelekwe sehemu zingine. Lakini mtaona katika mfumo huu tunaondoa kabisa hilo tatizo. Mheshimiwa Rais alisema anataka kuifungua nchi, lakini pale pale akasema anataka kuondoa hurdles katika investment. Katika hili tunaweza kusema Mheshimiwa Rais amefanikiwa kwa 70%. Hii 30% iliyobaki tuna uhakika ndani ya wiki mbili itakuwa imekamilika na kuifanya Tanzania miongoni mwa nchi ambazo urasimu utaondoka kabisa, kwa sababu hata wawekezaji kwa kiwango kikubwa urasimu unatokana na kukutana na watu. Mambo ya rushwa, mambo ya kucheleweshwa, mambo ya njoo kesho yatakuwa hayapo. Ni mtu tu hata akikaa kwenye simu yake huko alipo anaweza akaweza kukamilisha taratibu nyingi sana za uwekezaji kabla hajaja nchini. Kwa hiyo sisi tunadhani ni hatua kubwa sana ambayo serikali ya awamu ya sita imepiga katika uwekezaji. Imefanya mengi makubwa, lakini hata hili nalo ni kubwa sana la kujivunia. Tunatimiza mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita. Tunampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mageuzi makubwa aliyoyafanya katika uchumi. Sasa hivi ni rahisi, kila mtu anaona vitu ambavyo wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Kwa tumeona wataalamu wako hapa, wengine wanatoka IGA, wengine wanatoka TRA, wengine wanatoka NIDA, wengine wanatoka BRELA. Kwa hiyo wanaondoa ule urasimu wote kwa kuweka katika mfumo mmoja. Kwa hiyo watauondoa na kumfanya mtu anayetaka kuandikisha miradi, kutafuta taarifa azipate kwa urahisi. Kwa mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru. Kuanzia tarehe 1 wanaanza kufanyia majaribio. Kwa hiyo tutakuwa nao karibu sana kuhakikisha kwamba kila kitakachobainika, kila kinachotakiwa kufanyiwa kazi kitafanyiwa kazi.
Utengenezwaji wa mfumo huu umepangwa kuwekwa katika awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza ambayo ndio inakamilika sasa inahusisha taasisi 7 ambazo zimeanza ni TIC, BRELA, NIDA, TRA, Uhamiaji, Kazi na Ardhi na malipo pia. Mfumo huu unatengenezwa na wataalamu 25 kutoka taasisi mbalimbali za serikali. Lakini pia awamu ya pili itakuwa ni kwa ajili ya kuongezea taasisi ambazo ni TMDA, NEMC, OSHA, TANESCO na TBS.
Sasa mfumo huu una faida nyingi sana, lakini faida chache tu kwa mwekezaji ni kwamba ataweza kupata vibali vyote kwenye mfumo mmoja badala ya kwenda kwenye mifumo tofauti tofauti ya taasisi mbalimbali. Pia inamaanisha kwamba hatatakiwa kwenda TIC kwenye One Stop Center. Kwa maana hiyo, mwekezaji pale pale alipo, kama ni nyumbani au ni hotelini, anaweza kujaza maombi kwenye mfumo huu na kupata vibali hivyo kwenye mfumo huu. Itapunguza muda wa kupata huduma. Kwa sasa ilikuwa inategemewa kwamba ahudumiwe kwa siku 14, lakini kwa mfumo huu kama akijaza anaweza akapata huduma zote kwa chini ya siku 14, hata siku 3 au 2, kama ombi limekamilika na litapelekwa kwenye taasisi zote husika ambazo vibali anavihitaji. Kutakuwa na urahisi wa kufuatilia hatua za maombi ya uwekezaji, kwani mfumo huu utakuwa ukiangalia ombi liko kwenye taasisi gani, kama liko BRELA kwa ajili ya company registration au ombi liko TRA kwa ajili ya exemption na huduma nyingine. Itakuwa inaonyesha na kujua kwamba wapi ombi lipo na lini litakamilika. Pia itapunguza ujazwaji wa fomu. Kama tunavyojua kwamba huduma hizi mbalimbali zimekuwa zikitumika kwa kujaza fomu mbalimbali, ambapo kulikuwa na fomu 54 katika taasisi mbalimbali ili kuweza kupata huduma. Sasa atakuwa akijaza fomu chache kwenye mfumo huu, na mfumo utakuwa ukihifadhi taarifa za mwekezaji huyu ili ziweze kutumika kwenye taasisi nyingine kama taarifa zinazohitajika ni za aina hiyo hiyo. Mfumo upo katika hatua za mwisho za ukamilishaji. Mfumo kwa sasa uko 70% na kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 mfumo utaanza kufanyiwa majaribio, na baada ya majaribio hayo mfumo utawekwa kwa ajili ya matumizi ya wawekezaji.